Mashabiki wa Tanzania hatuna ustamilivu, yaani ndio source kubwa ambalo hilo sio kwamba eti Simba wenyewe wanapambana sana kuitengeneza timu.
Ehe. Mm. Sahihi, sahihi.
Sio kama tunavyoona sijui, ila sema unajua inavyotokea umechukua wachezaji umeweka, ukatokea mechi mbili umepoteza, watu washabiki wanaanza kureact, ah, hapa hamna kitu, tushapigwa, wachezaji hapana.
Yeah. Ndio. Sawa sawa. Ah, yeah. Mm.
Kumbe ile ipo tu.
Ni football.
Ni football.
Mm.
Ukiangalia kuna klabu zingine ujue mpira unaweza ni kama swala la upepo hivi.
Sawa sawa.
Wachezaji unaweza kuleta wazuri lakini bado
Ah,
wasiende vizuri kwenye mfumo, ikachukua muda ya kama unavyotegemea ya.
kama unavyotegemea.
Kwa hiyo kikubwa ni subra.
Wavute subira.
Kikubwa ni subra.
Sasa
Wachezaji wanao.
eh, shida ikiwa hivyo sasa inakuwa sasa shida kwa sababu wanaofanya maamuzi pale ni viongozi.
Ya. Ya.
Wanaleta wachezaji.
Ya.
Sasa wao ina maana kila kitu hawasikilize mashabiki. Saa nyingine si wanaacha kuwasikiliza mashabiki, wao si ndio wanakiamini kile ambacho wamekileta.
Sasa hilo hicho ulichosema ni sahihi.
Eh.
Kwa sababu ujue kazi ya uongozi ni kupambania timu.
Yeah. Ni kupambania timu.
Ehe, kama ulichosema, lakini sasa
Na mashabiki wamo kwenye timu pia ni moja wapo.
ya ikiwemo mashabiki pia mmoja wapo ya.
Ni moja wapo.
Ila sasa shida mashabiki bwana hapo Tanzania bwana, wewe mwenyewe si unaona.
Sasa wao hawezi kuwa chanzo cha kuvuruga. Eh. Eh. No.
Unaweza kasikia leo hapo unatoka hapo Mangungu anapigwa mangumi hapo Makonde nini.
Watu uvumilivu hamna.
Kwa hiyo pale haina haja tena kujenga timu pale, sio kama unajenga timu pale, unakuwa unabomoa kabisa.
Sio kujenga timu ya.
Kama kuna kitu ambacho mlikuwa mnataka mkigain hapa kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, pale mnashusha, mnaanza sifuri tena pale.
Nabomoa kabisa. Yeah. Mnarudi sifuri tena. Eh.
Kwa hiyo unajikuta unatoka kwenye mifumo kabisa kabisa ya.